Bwigane TV, karibu sana kwenye mazungumzo yetu rasmi na mahojiano leo. Tupo kupiga story na wachezaji wa klabu ya DTB inayoshiriki championship ya mazamani ligi daraja la kwanza, na leo tupo kwenye gari lao hapa, kwenye basi lao, tupo tunapiga nao story wakitoka mazoezini. Mimi nina Nazareth Upete na kama kawaida nyuma ya kamera yupo Peter Mavala. Nipo na Kitasa Yusuf Mlipili. Yusuf, mambo vipi?
Poa, vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema tu za kwako.
Mbona umepoa kinyonge hivi wakati mazoezini ulikuwa amsha amsha?
Aswaumu unajua mwezi huu. Mwezi huu.
Bwana, huyo ni Yusuf Mlipili. Mtazamaji atakuwa naye hapa Yusuf Mlipili, lakini pia tutazungumza na nyota wengine wa klabu ya soka ya DTB. Ukizungumza Yusuf Mlipili, watu wanazungumza Kitasa, moja kati ya mabeki bora ambao wanacheza mpira nchini Tanzania. Yusuf Mlipili mpaka sasa hivi ni nani hasa, ameanzia wapi na mpaka akafika hapa kwa uchache?
Mimi nimeanza muda mrefu. Nimeanza muda mrefu 2011. Nadhani nilikuwa na African Lyon. Nianza 2011. Toka pale nikaenda Toto, Toto nikaenda Simba, Simba nikaenda Kagera. Na sasa hivi niko hapa DTB. Kwa hiyo ndio ulikuwa mwanzo wangu.
Alright. Hongera sana bwana. Wakati huu tunazungumza hapa, naona kuna mambo anayoleta tambo na tutazungumza nayo baadaye. Mpaka sasa hivi Mlipili, tukizungumza maisha ya mpira kwa sehemu kubwa, umepita kwenye klabu ya soka ya Simba ambapo ulicheza kwa ubora mkubwa sana. Nakumbuka mechi dhidi ya El Masry ambayo mliicheza hapa kwa Mkapa na ile ya ugenini kwenye mfumo ule wa mabeki watatu. Ulikuwa na shughuli nzito sana wewe na Juuko Murshid. Pengine kumbukizi zile zinavyopita, yani ni moment gani ambayo unaikumbuka zaidi kwenye matukio kama haya?
Mimi nakumbuka combination namba kwanza nilikutana nayo pale. Sababu kwanza nilikutana na changamoto ya mabeki wengi afu wenye uwezo. Nadhani nilimkuta kapteni Mwanjali pale. Lakini nikaikabili ile changamoto, nikaorganize na wenzangu na wale wakubwa walionizidi mfano Mwanjali. Lakini Juuko siku ya siku na mimi nikajikuta kuna kitu fulani nimefurahia katika kazi yangu na kipindi kile ambacho nilichokuwepo Simba.
Yeah. Mlipili ni mzungumzaji sana, ni mkimya mkimya, ni mtu ajaje?
Mimi mcheshi. Mimi mcheshi. Ila kwa mtu asiyeelewa anaweza akasema ni mzungumzaji, ila mimi ni mcheshi. Napenda kufurahi tu muda wote.
Sawa. Kwenye klabu ya soka ya DTB ambapo upo mpaka sasa hivi unacheza na wachezaji wengi, watu wanasema ni timu ya ligi kuu inayocheza championship. Sentence hii wewe unaweza kaitathmini vipi?
Kwa jinsi ambavyo kwa ubora wa timu yetu jinsi ilivyo, nadhani hata mwenyewe ukiangalia hata kwa mchezaji mmoja mmoja wa DTB, yani tayari ishakuwa timu ya ligi kuu, bado kukamilisha tu ili tuweze kuwa pale katika ile nafasi ya ligi kuu. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja na timu yetu jinsi ilivyo, nadhani unaona mwenyewe lazima tuende ligi kuu.
Alright. Mchezaji gani ambaye huwa unamiss sana ambaye ulicheza naye Simba ama Kagera, unamkumbuka kwa vitu kwa vitu, yani unammiss sana?
Mimi na miss Juuko Murshid. Juuko Murshid na miss sio kwa ajili ya vituko, na miss kwa kazi yake jinsi alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilijifunza kupitia kwake.
Alright.
Na ndio mtu ambaye alikuwa karibu sana na mimi.
Alright. Wachezaji wengi wa Kitanzania wanapofika Simba na Yanga inadaiwa huwa wanaridhika. Umecheza Simba, atmosphere hii uliokuwa unaiona pale Simba, ni kweli huwa kuna kuridhika ama kuna zaidi ya hicho?
Pale pale hakuna kulizika. Ukiona mtu anasema kwamba kalizika maana akashindwa mapambano. Pale ni sehemu ya mapambano. Sehemu kama zile, yani ile ni sehemu ya mapambano. Lakini ukiona mtu kama amefika pale tena labda kuna vitu ambavyo vinatokea ndivyo wanavyosema kwamba kulizika, basi ujue kashindwa mapambano. Lakini ile sio sehemu ya kulizika. Hilo ukiona mtu kalizika ujue kashindwa mapambano.
Bwana Juuko, kuna swali langu ambalo nitakuuliza kuhusiana na maisha ya Toto Africans wanakesha Mapanda. Mechi dhidi ya Simba ilikuwa piga ua, lazima mshinde. Yaani kama mshindi basi sare, yaani wakikosa sare. Kipi ambacho mlikuwa mnakizungumza kabla ya mechi yenyewe?
Labda nikizungumzia kuhusu swala kipindi kile, unajua Simba alikuwa na timu tuseme si bora sana, tuseme Kipindi kile, lakini Yanga alikuwa na kikosi bora sana. Na sisi tulikuwa sio Simba tu. Nadhani ila watu wengi walinukuu na hasa nyewe waandishi wengi mmenukuu kwamba sisi tulikuwa tunamkamia Simba. Hapana, si mechi zetu hata Azam naye alikuwa anapata tabu, hasa akiwa Kirumba. Yanga naye alikuwa anapata tabu, lakini Yanga walituzidi. Nadhani kikosi cha kipindi kile ulikuwa unaona cha Yanga kilikuwa kikosi kipana. Unaona hata ufungaji ambao walikuwa wanatufunga sisi wanatumia nguvu kweli mpaka wanatufunga. Lakini Simba ilikuwa timu bado haijakaa sawa katika ile miaka ambayo sisi tulikuwa Toto Africa. Lakini baada ya pale walivyoisuka timu nadhani uliona mpaka sasa bado inaendelea kuwa bora.
Alright. Yeah, ulihamia kipindi ambacho Toto Africans imeshuka daraja kama nakumbuka vizuri.
Msimu wa 2017.
Okay. Amisi Tambwe alifunga goli mkiwa madefender wakati lililoipa ubingwa Yanga Afrika na kuishusha Toto Africa. Mechi ile ilikuwa ni mechi ya namna gani kwako?
Ile mechi ilikuwa kwetu sisi muhimu, Toto Africa na Yanga nao alikuwa muhimu sana. Nadhani uliona tulipambana sana, nadhani mnamo kwenye dakika nadhani ya 80 na hivi. Ndio bwana mkubwa Tambwe bwana akaja akaipitia, sababu alijua umuhimu wa ile mechi. Kweli akaipitia na akafunga na kweli wakachukua ubingwa. Lakini cross ilikuwa Juma Abduli.
Cross ilikuwa ya Juma Abdul.
Lakini hata kwa sisi ambao tuliojituma katika ile mechi na mechi zilizopita, umeona tukawaadhirisha kwamba sisi hatuwezi kuipendelea Simba au Yanga. Tulipambana pande zote mbili. Na maana hata Simba nao waliniona mimi, wakaja wakanichukua kwa kupitia mechi ile ile ambayo ya Yanga ambayo ya mwisho tuliocheza pale Taifa.
Alright. Usajili wa kwenda Simba, yani unapigiwa simu, bwana Mlipili, sisi Simba tunakuhitaji. Na yani ulikuwa unacheza Toto Africa ambayo inashuka daraja, lakini unapigiwa simu, Simba tunakuhitaji. Unaweza kutukumbusha ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika pale Simba na nani aliyekutafuta?
Simba mimi walianza kunitafuta nadhani dirisha dogo la msimu wa 2016 kwenda 17. Walianza kunitafuta kipindi hicho kabla ligi haijaisha. Na mtu ambaye wa kwanza kunitafuta alikuwa Kaburu na Veva. Nadhani na Musley, walikuwa watu watatu. Kaburu wa Veva, Musley. Ndo alinitafuta nadhani mara ya kwanza kukutana nao nilikutana nao baada ya fainali ya FA Dodoma. Walicheza na Mbao.
Alright.
Na tulivyokutana nao sababu nilikuwa na ofa tatu, Simba, Yanga na Azam, na wote nilishaongea nao. Ila Simba walikuja kwa haraka. Walikuja kwa haraka na mimi nikasaini. Na ndio maana walinitangaza kwa haraka kabla ya wachezaji wengine wote.
Haikukufikirisha kwamba naenda Simba timu kubwa na nini?
Mimi huwa najiamini kwa sababu hata nilipotoka timu zangu zote, yani nacheza kwa kujiamini, na hata hapa nilipo yani bado najiamini. Kwa hiyo huwaga siwezi kushuka kwa kitu kama kile, iwe Simba iwe timu ya nje, ila nilifurahi zaidi sababu najua kuna kitu fulani kinaongezeka kwangu katika kazi yangu na katika maisha yangu.
Alright. Bwana, huyu ni mtazamaji, huyu ni Yusuf Mlipili, lakini picha kama utakavyokuwa unaiona hapo, tupo kwenye gari la klabu ya soka ya DTB, tunaenda nao camp mitaa ya Tabata huko. Hapana shaka mpaka tufike huko tutakuwa tumezungumza nao vitu vingi sana. Utamsikia pia nahodha wa DTB Juma Abdul Mnyamani tukizungumza naye kuhusiana na yale yanayohusu klabu hii, lakini pia yanayohusu maisha yake ya soka. Nje ya mpira Mlipili, yani ukitoka uwanjani unaenda nyumbani, ni mtu aina gani pia? Nje na ucheshi ambao unakuwa nao camp na wachezaji wenzio, nje hapo ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu wa kutulia sana nyumbani. Mimi baada ya kazi zangu kuisha, iwe mazoezi, iwe ni mechi, iwe tumetoka safari, napata muda mapumziko. Mimi huwa ni mtu wa kutulia sana nyumbani, napenda sana kucheza na watoto zangu. Kwa hiyo napenda sana kutulia nyumbani, sina movement ya kutembea tembea.
Kuna moments tumezungumza hapo mechi dhidi ya Al Masry, lakini kuna mechi yako ambayo kila ukitembea lazima uone unaikumbuka sana. Kama da, ile mechi yani inatembea kichwani, ni mechi gani? Aidha kwa ugumu ama kwa wepesi ama kwa namna yoyote, ni mechi gani ambayo huwa unaikumbuka sana?
Big, big match ni Al Masry ndugu yangu. Ile mechi ilikuwa ni big match, hata tulivyotoka hapa wakati tunakwenda kule kwenye mechi ya marudiano, nadhani mimi mmoja wapo na mimi nilikuwa na hofu kuhusu ile mechi, sababu nadhani kipindi kile Waarabu ulikuwa unajua kwao walivyochangamka au kwao jinsi ambavyo wanavyocheza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kubwa sana kwetu.
Kwa hiyo mlivyofika pale, ukiangalia ile nyomi la Portside lile, unaona huko kugumu
Ile ilikuwa ngumu kwa sababu nilishacheza dabi nimecheza, lakini uzito wa watu ambao walikuwa katika ile mechi kidogo ilikuwa kwangu mimi kidogo ilikuwa tofauti, nadhani kidogo, ila baada ya kuanza ule mchezo ndani ya dakika 10 Nadhani nikashine vizuri na kila mtu aliona.
tofauti. Na ulionekana kucheza vizuri kwenye mechi zile. Nini hasa ambacho kichwani ulikuwa unakiweka mpaka ukawa unafanikiwa sana kwenye mechi?
Organize ya mabeki wenzangu ambao nilikuwa nacheza nao, kwa sababu walikuwa wananisupport kwa 100% kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaheshimiana na kila mtu anavyomkubali mwenzie.
Ulishawahi kumkanyaga mtu mpaka mwenyewe ukaenjoy kwamba huyu nimemfika?
Hamna. Hiyo hamna ndugu yangu, sijawahi.
Mbona sura yako ya kibedui?
Hii sura ya kazi, lakini sijawahi kumkanyaga mtu kwamba nisema nimemkanyaga huyu. Hiyo hapana, haijawahi kutokea.
Alright. Striker gani ambayo umekumbana nayo ukaona hii shughuli nzito hii?
Kwa kuna striker mmoja mimi nikutana naye wa Almasi, nadhani alikuwa si ni Blanki, kuna raia fulani alikuwa mtu mmoja mkubwa sana. Alikuwa raia wa, nimesahau kidogo. Hiyo jamaa kidogo mimi nadhani nilianza kumwangalia YouTube kabla ya mechi ya Dar es Salaam. Sababu alikuwa bonge la jitu, afu alikuwa anacheza sehemu yangu ya katikati. Tunacheza mabeki watatu, ila mimi nilikuwa katikati. Kwa yule jamaa alikuwa anakuja kusimama pale katikati. Sasa ukiangalia kimo cha yule jamaa na jinsi lilivyokuwa kubwa, kwa nililifuatilia sana siku ya siku nikaja nikamuini uwanjani kwamba yeye alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa na nguvu na ana uwezo, afu siku ya siku akaja mimi nikawa nacheza zaidi ya kwake, au nikawa nimemdhibiti zaidi.
Alright. Na inawezekanaje mwili wako Mlipili, siwezi kusema ni mdogo, lakini ni wa kawaida, lakini huwa unaruka juu kuliko mastriker warefu, huwa unasukumana. Inawezekanaje hii?
Mpira timing. Mpira timing yako ikiwa nzuri, ukimpatia mtu hata awe vipi. Unaweza ukampush hata awe vipi, unaweza ukampiga chenga hata awe vipi, unaweza ukachukua mpira wa chini au wa juu. Kwa hiyo ni mpira ni timing, sema mpira ni ujanja. Kwa hiyo mimi nina kitu fulani kama ujanja. Na ndio maana maforward wengi wa Bongo au wa Tanzania na wawini kwa staili hiyo.
Sawa. Swali langu lingine ambalo ningependa Mlipili niweze kuchokonoa kidogo. Inapofika mechi za Simba na Yanga, hali ya camp inakuwaje?
Kwa mimi nilivyocheza Simba na Yanga bwana, mcheze mechi zote, si za nje huko, si za nani za nani, lakini mkishakutana wenyewe kwenye dabi, dabi waga inakuwa ngumu sana, na Simba hawezi kuchukua ubingwa kwa kuridhika bila kumfunga Yanga, na Yanga vile vile hawezi kuchukua ubingwa kwa kuridhika bila kumfunga Simba. Kwa hiyo zile mechi ni muhimu, na ni mechi ambayo ni ya mwaka, ni mechi ambayo inaweza ikamfanya mchezaji abaki kwenye timu na mchezaji akaachwa kwenye timu. Ni mechi moja tu ambayo ni ya Simba na Yanga.
Alright. Okay, sawa. Mlipili, wakati huu ambao tunaelekea elekea mwisho, na nataka kuniambia tofauti ya timu zote ulizozipita, yaani Toto tofauti na Kagera, Toto ni tofauti na Simba, Simba ni tofauti na DTB, yaani utofauti mpaka sasa hivi umeuona upo kwenye maeneo gani?
Kwa timu ambazo nilizopitia hakuna utofauti, ila nadhani utofauti ulikuwa katika kipato. Mimi toka nilivyoingia Simba, maana nilicheza timu ambapo vipato kidogo vilikuwa viko chini. Ndio tulikuwa tunapata mahitaji, lakini sio yale ambayo yanaostahili kabisa mchezaji kupata, hususan kwenye mishahara. Kipindi kile kidogo ilikuwa matatizo. Lakini utofauti wa timu zile ni niliingia sehemu ambayo kidogo kwenye riski. Kwa utofauti ulikuwa hivyo, ni riski kwamba sehemu ambayo yenyewe hela kidogo. Huo ndio utofauti ambao ulikuwepo. Lakini kwa performance ya wachezaji, nadhani si wachezaji mwenyewe unajua wachezaji ni wale wale, anayetoka Simba na kwenda Kagera, kutoka Kagera kwenda Simba ni wale wale. Sema kuna kitu ambacho hapa tunasema ndio huo tofauti tu, labda mtu kwa klabu hii kidogo kuna kipato, klabu hii kidogo kipato kiko chini.
Mpaka leo una Instagram page, huwa una comment kwenye page ya Simba?
Hapana, mimi bwana kusema za ukweli tokea nilivyomalizana na Simba, sababu nilimalizana nao vizuri, hatukumalizana kwa ubaya, na niliondoka vizuri, na hata mashabiki, viongozi wote wanalifahamu hilo. Kwa hiyo yani sikuweza kushare kitu chochote kwa sababu kwamba kuchangia, mimi ni mchezaji. Kwa sasa nikaanza kuingia katika page ya Simba au ya Yanga nikaanza kushare, mimi na wenyewe wanasema vijana na play part yangu kwamba nimetoka pale sasa naangalia maisha yangu mimi mengine tena.
Lakini leo ama kesho na kesho kutwa mpaka tunavyozungumza sasa hivi, Simba una mahusiano nao mazuri?
Simba mimi na masuala mazuri, lakini mahusiano ambayo mazuri ninayokuwa nao Simba sio kama tu mahusiano mazuri labda ni mtu wao labda wa karibu, hapana. Mimi Simba mahusiano mazuri jinsi ambavyo nilivyoondoka. Na watu ambao nilikuwa na mahusiano nao ni mafansi wa Simba wote karibia. Kwamba hakuna mtu ambaye nilikutana naye tofauti, na hata uondokaji wangu au uwepo wangu pale, kila mtu alikuwa yuko happy na mimi.
Ulishawahi kuzomewa?
Sijawahi kuzomewa hata siku moja, ila nimewahi kugombewa kwamba mchezaji wetu tunamtaka arudi acheze, kwa sababu kuna kipindi kuna changamoto ilikuwepo kidogo ya kukaa benchi nini, lakini mashabiki ndio walikuwa wananipigania mimi, tunamtaka mchezaji wetu fulani arudi, tunataka mchezaji wetu Mlipili si arudi.
Okay.
Umeona?
Ile ilikuwa inakupa picha gani?
Ilikuwa inanipa uhalisia kwamba naweza, na hata mimi nilikuwa sibweteki, na hata mwenyewe ulikuwa unaona naweza kukaa mechi 3 4 nje, lakini nikipewa mechi, yani mtu ambaye labda anakuwa kama anacheza kila siku. Kwa ile nayo kidogo ilikuwa inanipa nguvu, na ndio maana utakuta nimeondoka pale vizuri, na sio siri nawapenda mashabiki wa Simba, hawakunitendea baya. Walikuwa wanaangalia kweli kipaji changu. Umeona, walinipenda kweli.
Alright, safi. Bwana, huyo ni Yusuf Mlipili, mtazamaji wa Bwigane TV. Hapana shaka umefahamu vitu vingi kuhusiana na Yusuf Mlipili ambaye tumezungumza naye kwa kina marefu na mapana kuhusiana na maisha yake ya mpira, na hapa alipo yupo DTB kwenye klabu hii ambayo inapigania kupanda kwenye ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania Bara. Bado naangalia ligi.
Naangalia ligi
Nikisema mpaka sasa hivi nipangie kikosi chako bora, aidha uliocheza nao ama ambao hukucheza nao, unaweza kunipangia
cha daraja la kwanza au ligi kuu maana.
ligi kuu
Sasa kwa ligi kuu siwezi kupangia. Sasa mimi sasa hivi niko katika daraja la kwanza championship.
champion,
Ukiniambia cha daraja la kwanza ningekupangia.
nipe hicho hicho cha daraja lako.
Cha daraja la kwanza kikosi bwana ni kikosi changu mimi ambacho nilichokuwa nacho DTB. Hicho ndio kikosi bora zaidi.
Mjanja mjanja sana we.
Hamna, ukiangalia hata mwenyewe ubora mimi naona upo hapa. Hata ukiangalia kwetu ukianza namba 1 mpaka 11 mpaka waliokuwa 7. Yaani hujui hata mwalimu yule utakuta anachanganyikiwa juu amchezeshe nani au amwache nani. Kwa maana wote ni bora. Kwa kikosi changu mimi ni bora cha DTB.
Alright. Nataka nikuchokoroe pia. Upo na Tambwe, na Tambwe mnakabana sana mazoezini. Tambwe ni mtu mkorofi korofi.
Sio mkorofi, Tambwe ni mfanyaji kazi. Na mimi ni mfanyaji kazi au na wengine ni wafanyaji kazi. Kwa hiyo lazima tutapokutana mazoezini, sisi tunakabana kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya ukorofi.
Eh?
Ila yule usiriazi wake ndio mtu anaweza kusema labda mkorofi, hapana.
Na huwa hacheki.
Anacheka. Kunapokucheka anacheka. Ila kunapokufanya kazi anafanya kazi.
Bwana, ningekwambia Simba wanaenda kwenye mchezo wao wa marejano dhidi ya klabu ya soka Orlando Pirates. Neno lako kwa wana Simba na klabu yao.
Huko mimi siwezi kuchangia ndugu yangu. Huko siwezi kuchangia sababu mimi sipo huko. Mimi sasa hivi niko DTB. Siwezi kuchangia kuhusu swala la mechi yao na Orlando na siwezi kuchangia.
Alright. Bana, mimi nikushukuru sana Mlipili.
Asante sana. Asante.